Yesu napenda nikae nawe Bwana. Nyenyekea mbele za Bwana, mwambie Bwana tunahitaji uwepo wake mahali hapa, tunahitaji nguvu zake mahali hapa, maana kwenye uwepo wake kuna amani, kwenye uwepo wake kuna nguvu, kwenye uwepo wake kuna uponyaji, kwenye uwepo wake kuna uzima, kwenye uwepo wake kuna ushindi, kwenye uwepo wake kuna kustawi, kwenye uwepo wake kuna mafanikio, kwenye uwepo wake kuna neema ya kutangazwa, kwenye uwepo wake kuna neema ya kutambulishwa. Rabububusi. Ndiyo Bwana Yesu, uweponi mwako kuna amani. Mimi napenda nikae nawe Bwana. Hebu weka mikono yako juu kwa Bwana, mwambie Bwana, uweponi mwako Bwana, uweponi kuna amani Bwana, kuna. Mwambie Bwana amani, napenda nikae na. Mwazimishe Bwana, mpazie sauti yako tena kanisa. Mwambie tena Bwana, mwambie kwa sauti kubwa, uweponi mwako, uweponi, ndio Bwana, kuna amani Bwana, kuna amani, amani. Napenda na wazimisha Bwana, nikae nawe, nawe Bwana. Mwambie tena Bwana, uweponi mwako, uweponi mwako kuna amani, kuna amani, amani. Napenda, napenda. Wazimisha Bwana, wazimisha Bwana, wazimisha Bwana, wawe Bwana, uweponi mwako, uweponi kuna amani, kuna amani. Napenda, napenda nikae nawe Bwana.
Msiondoke waimbaji, mnivumilie dakika chache. Tunataka tuwe na dakika kidogo tu za maombi. Haleluya watakatifu. Leo ombi letu tunasema neema ya kutambulishwa na kutambulika. Kitabu kile cha Mathayo 3 mstari wa 13 mpaka wa 17. Mathayo 3:13 17. Yesu, wakati huo Yesu akaja kutoka Galilaya mpaka Yordani kwa Yohana ili abatizwe. Lakini Yohana alitaka kumzuia akisema, mimi nahitaji kubatizwa na wewe, nawe waja kwangu? Yesu akamwambia, kubali hivi sasa, kwa kuwa ndivyo itupasavyo kuitimiza haki yote. Basi akamkubalia. Yesu alipokwisha kubatizwa, mara akapanda kutoka majini. Alafu maandiko yanasema, natazama mbingu zikamfunukia. Hebu sema mbingu zikamfunukia. Hilo ni jambo la kwanza.
Akamwona Roho wa Mungu akishuka kama hua akija juu yake. Alafu sentensi inafuata, natazama sauti kutoka mbinguni. Hebu sema sauti kutoka mbinguni. Hilo jambo la pili. Ikisema huyu ni mwanangu mpendwa wangu ninayependezwa naye. Kwa hiyo iko sauti ya Mungu inayoweza kumtambulisha mtu kwa watu au kwa mtu na kwenye mazingira yanayomzunguka. Lakini pia ni tabia ya Mungu kuwafanya watoto wake watambulike na kile walichobeba ndani yao. Mungu akikupa kitu hawezi kukiacha tu hewani, lazima ahakikishe kwamba amekutambulisha. Hiyo ni tabia ya Mungu. Yohana 1:29-37. Huyu ni Yohana. Yohana 1:29-37. Yohana Mbatizaji. Angalia kitu cha ajabu. Siku ya pili yake amuona Yesu anakuja kwake. Huyu ni Yohana Mbatizaji, anamuona Yesu anakuja. Sikiliza, akasema, tazama mwana kondoo wa Mungu aichukuaye dhambi ya ulimwengu. Tazama mwana kondoo wa Mungu aichukuaye dhambi ya ulimwengu. Alafu sikiza sentensi inafuata. Huyu ndiye niliyenena habari zake. Unaitwa nani mtumishi?
Amani Mbise.
Amani, eh? Tuchukulie hilo la Amani. Yaani, hebu simama kwa pale kidogo. Yes. Bwana, baba mchungaji, kuna mtumishi wa Mungu mmoja anaitwa Amani. Anaimba vizuri. Anajua kufundisha. Yaani Mungu amempa neema. Njoo Amani. Kwa hiyo Amani ndio huyu hapa nilikuwa nanena habari zake. Maana yake nimemuelezea wakati hayupo na sasa amekuwepo, namwambia ndio huyu hapa. Maana yake Mungu akupe watu ambao hawakusemei tu wakati upo, hata kama haupo hawaoni haya kukusemea vizuri. Mara nyingi tuna watu ambao tukiwepo ndo wanatusemea vizuri, ila usipokuwepo hawasemi vizuri. Lakini Yohana alimsemea Yesu kabla hajaja. Alipokuja akasema, huyu ndiye. Ningekuwa kwa lugha ya sasa ningesema mwamba huyu hapa sasa ndio kwa nawaambia habari zake. Sawa sawa, eh? Usiache kumwambia Mungu. Uwe na watu genuine, watu ambao hata kama haupo bado wanakuelezea vizuri. Achana na wale watu ukiwepo wanasema, jamaa anajua kuimba, anajua kuimba. Kuna wapare hapa? Kuna wapare? Wapare wana kauli kao pamoja na ntemwisha. Sijui nimepatia, sijui ntemwisha. Yani anakusifia hapo sasa, namjaza tu, hamna kitu chochote. Ukiondoka anasema achana naye bwana yule. Sasa angekuwepo mimi ningesemaje? Lakini Yohana alikuwa hana shida. Anasema huyu ndiye alikuwa ananena habari zake kwamba yuaja mtu nyuma yangu ambaye amekuwa mbele yangu, kwa maana alikuwa kabla yangu. Uwe na watu ambao pia wanakubali, ukiwazidi wanakubali na wajisikii vibaya. Sijui tunaelewana sawa sawa, eh? Ogopa kuzungukwa na watu ambao ukiwazidi wanafura. Mwambie Mungu akupe watu ambao hata ukiwazidi wanasema tu kwamba huyu ndiye alikuwa ananena habari zake kwamba yuaja mtu mbele yangu ambaye amekuwepo kabla yangu. Jamaa anajua, yani anajua vizuri. Kwa hiyo uwe na watu wa namna hiyo, sio watu ambao ukiwazidi tu kidogo muoneni hivyo hivyo, mchawi. Mungu akuepushe na hao katika jina la Yesu. Watu ambao hawana juu yake. Alafu angalia, wala mimi sikumjua, anarudia tena. Lakini yeye aliyenipeleka kubatizwa kwa maji, huyo aliniambia. Aliyenipeleka kubatizwa kwa maji, huyo aliniambia. Yeye ambaye utamuona Roho akashuka na kukaa juu yake, huyo ndiye. Hebu sema ishara ya wema. Katika kutambulishwa, mwambie Mungu akuwekee ishara ya wema. Yaani kuna ishara ambayo ukiona watu wakikuona unajishangaa tu, watu wanakutabasamia tu yani. Hata unajiuliza kwa nini inakuwa ishara ya wema. Yohana anasema mimi kiukweli sikuwa ninamjua, ila niliambiwa. Ukikutana tu na mtu ambaye Roho anakuja juu yake, huyo ndiye. Hapa sasa ndio unaenda kwenye interview, umepiga jinsi yako nzuri nyeusi, unachukua shati yako ya dark blue unaiweka juu, lakini unasikia moyoni, ngoja nivae nyeupe yenye mistari mistari. Unajaribu kuivaa nyeupe yenye mistari, unatoka, lakini unajua black na dark blue zinaenda, nisivae sana au na blue tu, hata nikivaa na blue alafu nivae na shati na tai gani?
Unajua pia black and white inakuwa kama sare ya kwaya Mtakatifu Kizito hivi, au nifanyeje? Lakini unasikia moyoni kabisa kwamba hapana, vaa nyeusi na nyeupe yenye mistari. Sasa lakini hii shati, unajua hii shati nimevaa tena kwenye interview iliyopita. Lakini okay, ngoja nivae. Kumbe bwana, katika watu wa paneli mmoja wapo aliota ndoto, kesho yake kutakuwa na mtu anakuja amevaa suruali nyeusi na shati nyeupe yenye mistari. Hiyo kumbe alipewa ishara ya nini? Ya wema, kwamba akitokea huyo ujue huyo sasa. Wewe sasa unasema bwana, black and white inakuwa kama sare ya kwaya. Oi. Naona kitu hiyo eh? Mungu akupe ishara ya wema. Yaani mtu akikuona anasema huyu ndio anatakiwa ninunue dukani kwake. Huyu ndio anatakiwa nikubali tenda yake. Huyu ndio, yani hivyo mtu akikuona tu, yani akikuona tu wala achukui masaa mawili anasema huyu hapa, huyu ndio tulikuwa tunamhitaji. Nami nimeona tena nimeshuhudia kuwa huyu ni mwana wa Mungu. Tena siku ya pili yake alikuwa amesimama pamoja na wawili kati ya wanafunzi wake. Huyo ni Yohana, bado yuko na wanafunzi wake. Yohana naye alikuwa na wanafunzi. Amesimama na wanafunzi wake, akamtazama Yesu akitembea. Hebu sema miondoko. Akamtazama Yesu akitembea, akasema hiyo nimeongezea mimi. Tazama mwana kondoo wa Mungu. Wale wanafunzi wawili wakamsikia akinena, wakamfuata Yesu. Yaani amesimama na wanafunzi wake afu akamwona Yesu anapita akasema, unajua ni yule ni mwana kondoo wa Mungu. Majamaa wakaona okay, wewe sio, ngoja twende kwa yule. Na kukasirika. Lazima watokee watu ambao wakikusemea na wakaona watu wamekubali, hawaoni wivu. Unaweza usinielewe, aliyetoa ruhusa ya Daudi kwenda kumuua Goliati ni Sauli. Aliyejisikia vibaya baada ya watu kumsifia ni Sauli. Watokee watu ambao wakikupa fursa ukifanya bado wanafurahia. Mimi ninamjua kaka yangu mmoja anaitwa Mchungaji Lewis Hiza. Ndio baba yangu yule, amenilea miaka tangu 2010. Yule baba akialikwa semina anasema ratiba imenibana, atakuja mwanangu mmoja anaitwa Mkumbo. Alafu ananipigia anasema, da, yaani tatizo lako wewe bwana, nikikupelekaga mahali hawaniiti tena. Ila sasa endelea mbele kwa nguvu. Uwe na watu ambao wakikutambulisha wakaona kitu kimeitika hawajisikii vibaya. Wakiona watu wanakufuata hawajisikii vibaya. Si inatosha hayo maelezo? Au nataka mengine? Hili ni somo kabisa, tunaweza tukakaa nalo mpaka miaka mpaka kesho hapo. Kwa mfano, ona hii kitu. Ona. Upo muda sahihi kabisa wa Mungu kukutambulisha kwenye eneo au kwa watu husika, kwa kupitia watu au wewe mwenyewe. Kuna muda, usijitambulishe kila saa, utakufa mapema. Kuna mengine tulia. Tulia kabisa, muda ukifika utaona Mungu anakutambulisha. Wale wanaokumbuka Yusufu aliuzwa na ndugu zake, si ndio? Unakumbuka? Na baadaye wakaja kukutana wakati jamaa wameenda kufuata chakula, si unajua? Na Yusufu aliwagundua kwamba huyu si Reubeni huyu. Huyu si Isakari huyu. Aya, huyu Dani. Hawajabadilika, maisha yamewachosha, wamezeeka. Afu jamaa wamemsahau, ameng'aa hatari. Yusufu hakuambia. Maana ukiwaambia wanaweza wakakukamata wakuuze tena. Jamaa akili zao haziko sawa. Tena saa hizi umepanda cheo, wanakuuza hela kubwa. Angalia katika kitabu cha Matendo 7:13. Matendo 7:13 nasemaje? Hata safari ya pili Yusufu akajitambulisha kwa ndugu zake. Hebu sema safari ya pili. Sio safari ya kwanza. Usiwe na kielele kujitambulisha safari ya kwanza. Tulia mpaka ifike safari ya pili. Wakija sasa ndio unajitambulisha. Kwa hiyo pia tutaenda kumwambia Mungu kwa wakati na majira yake, yeye atakutambulisha. Na ukitambulishwa utang'aa. Jina lako litang'aa, kazi yako itang'aa, huduma yako itang'aa, maono yako yatang'aa, na kila ulichonacho kitaonekana katika jina la Yesu. Wala usiogope chochote. Usifurahi juu yangu, ee adui yangu, niangukapo mimi nitasimama tena. Kumbuka niwapo gizani, Bwana ni nuru yangu.
Hawezi kuniacha Bwana,
Oh, usifurahi juu yangu, adui yangu.
niangukapo mimi nitasimama tena.
Oh, kumbuka ni wapo gizani, Bwana ni nuru yangu.
Hawezi kuniacha Bwana, mimi niangamie.
Nasema kumbuka ni wapo gizani, Bwana ni nuru yangu.
Hawezi kuniacha Bwana, mimi niangamie.
Oh, nasema mimi, oh, kumbuka ni wapo gizani, Bwana ni nuru yangu.
Hawezi kuniacha Bwana, mimi niangamie.
Nasema kumbuka ni wapo gizani, Bwana ni nuru yangu.
Hawezi kuniacha Bwana, mimi niangamie.
Kumbuka ni wapo gizani, Bwana ni nuru yangu.
Hawezi kuniacha Bwana, mimi niangamie.
Nyanyua mkono wako mmoja. Inawezekana umefanya biashara muda mrefu, umefanya kitu muda mrefu haujaonekana. Inawezekana umefanya application za kazi tena na tena haujaonekana. Na kuna wakati umeambiwa barua yako haijafika. Inawezekana umetuma barua ya kuomba labda uhamisho, ya kuomba kitu fulani, ya kuomba promotion, unaambiwa haijafika, haijaonekana. Oh, Mungu atakutambulisha. Fuatisha na mimi maneno haya. Sema, "Ee Bwana, ninakuja mbele zako, ninaomba neema ya kutambulishwa na kutambulika, kile nilichobeba, kile nilicho nacho. Ee Bwana, neema ya kutambulishwa na kutambulika, jina langu linapotajwa, kazi yangu inapotajwa, biashara yangu inapotajwa, karama yangu inapotajwa, kipawa changu kinapotajwa, Ee Bwana, Ee Bwana, kikakubalike, nikakubalike, nikatambulike kwa neema yako, kwa neema yako, kwa neema yako, kwa neema yako. Namna yoyote, namna yoyote ya kufukiwa na kutoonekana na kutotambulika, Ee Bwana, ninaondoa, ninaondoa leo, leo, leo. Ninaomba neema ya kutambulishwa na kutambulika na ndugu zangu wote na watoto na wazazi na familia. Ee Bwana, tusiwe watu wa kawaida, tusiwe watu wa kawaida, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Rapaseketerebosa kataya taya motoshita ramosa kataya taya. Nenda mbele za Bwana, nenda mbele za Bwana, nenda mbele za Bwana. Mtumishi wa Mungu ameeleza kwa kirefu namna ambavyo tunahitaji mkono wa Bwana uweze kutambulisha yale ambayo tumebeba. Kuna mambo yamefunikwa, kuna mambo yamefichwa, kuna mambo hayaonekani, lakini kwa neema ya Bwana, Roho yule yule anaishi ndani ya Kristo, yule yule aliyemfufua Yesu Kristo ndiye yule yule ambaye anaishi ndani yetu, aliyemtambulisha Yesu pale Yordani, akutambulishe na wewe, atambulishe watoto wako, Atambulishe ndoa yako, atambulishe kazi yako. Ninaona neema ya Bwana. Yeye ni wa huruma, hapendi tuangamie, hapendi tubaki katika hali ambazo tunazo. Ninaita Roho wa Bwana, ninamuita Yesu aliye hai, ninamuita mwanaume mwanaume. Anajua ni wapi ambapo umefichwa, ni wapi ambapo unahitaji Roho wa Bwana aingie kazini kusema, akusemee kwa habari ya mambo yako. Tunajifunza kwa habari ambayo Yesu anaweza akaingia akashughulika na mambo yetu, na eneo ambalo Bwana anaweza akashughulika nalo ni kutambulisha, ni kutambulisha, ni kutambulisha. Ninaomba neema ya Bwana. Ninaita neema ya Bwana. Kila ambacho kilikuwa kimefichwa, kama ni karama, kama ni huduma, kama ni talent, kama ni watoto wako, kama kuna muujiza wako, kuna mali unazengea zengea, ninaita upepo wa Roho wa Bwana. Wanadamu hawezi kueleza. Kuna mambo ambayo Bwana ndugu zetu hawawezi kutambulisha. Oh, viongozi wameshindwa kutambulisha, wazazi wameshindwa. Yuko mwanaume ya mwanaume hajakata tamaa, anajua alichokuwekea, anajua alichokuitia. Haujachelewa, ni wakati na majira sahihi. Huu ndio muda wa Bwana. Fungua kinywa chako, fungua kinywa chako, paza sauti yako, maana yuko Yesu ambaye ameshuka mahali hapa, anataka kutambulishe kazini kwako, kwenye mtaa wako, kwenye mkoa wako, kwenye wilaya yako, kwenye ukoo wako, kwenye familia yako. Yamkini ndoa inakusumbua, yuko mwanaume ambaye akipita kwenye uso wako hawatakuona wewe, jina lako nalijua, biashara yako inaeleweka, lakini yuko ambaye anaweza kukutambulisha kwa namna ya tofauti. Kuna watu wanaficha, kuna watu wana wivu, na ndio maana umechelewa, lakini Yesu anapita, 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 anapita. Pita Yesu, pita Yesu, pita leo Bwana, pita kwenye ndoa zetu, pita kwenye huduma zetu, pita kwenye kazi zetu. Tembea Roho Bwana, tembea Bwana, tembea Yesu.
Rataba sekataya, jina lako likaonekane, neema uliyopewa ikaonekane, kile kipawa ambacho Bwana amewekeza ndani yako kikaonekane, ile neema ambayo Bwana amekupa ikatambulike, lile jambo ambalo umefanya. Oh, ninakuondolea roho ya kukataliwa, ninakuondolea hali ya kukataliwa, roho ya kukataliwa, hali ya kutokubalika. Unajaribu kueleza hoja, wanapinga. Roho ya kupingwa na kukataliwa ikae mbali nawe, ikae mbali nawe. Bwana atengeneze njia, namna ya kutambulika, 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 namna ya kutambulika. Oh, watoto wako, watoto wako tangu umri wao mdogo hata watakapokuwa wakubwa, neema walizobeba, neema walizobeba zikatambulike. Oh, kijana uliyepo hapa, kipawa ambacho Bwana amekupa, neema ambayo Bwana amekupa, karama ambayo Bwana amekupa ikaonekane, ikaonekane. Hautakuwa wa chini wewe, hautakwama wewe, hautashindwa wewe, hautafichwa wewe, hautafukiwa wewe, hautapotezwa wewe. Wewe ni wa juu. Bwana atakupa neema, watajua ulichobeba, watajua ulichonacho. Neema juu ya neema, neema juu ya neema, katika jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Asante Jehova. Nyanyua mikono yako miwili juu, mtakatifu wa Bwana. Mungu uliye mwaminifu, hizo biashara, hayo maono, hivyo vipawa, hizo karama, hizo neema walizopewa watoto wako, wameinua mikono yao. Kuanzia sasa hakuna mtu yeyote atakayewafunika, hakuna mtu yoyote atakayewapoteza, hakuna mtu yoyote atakayeficha jina lao, hakuna mtu yoyote atakayezuia hatima yao, hakuna mtu yoyote atakayezuia wasijulikane. Oh, wanaowachafua kwa maneno, wanaopoteza hawatafanikiwa. Kwa neema yako ninatangaza uhuru tena, hizo mbegu zikaote, hizo mbegu zikaote. Bwana, Bwana, kuanzia ngazi za familia zao na ndugu zao na jamaa zao na watoto wao na wazazi wao, wote wote wote, jina la hiyo familia likaonekane miongoni mwa majina makuu kwenye mji. Jina la hiyo familia likaonekane miongoni mwa majina ya watu waliobarikiwa kwenye uchumi, waliobarikiwa kwenye uongozi, walioinuliwa kwenye kila eneo. Bwana, jina la hii familia likaonekane kwenye majina ya watumishi Tanzania na duniani kwa ujumla. Jina la hii familia, jina la huyu mpendwa likaonekane miongoni mwa majina ya watu ambao wana sifa njema. Bwana, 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 pokea majina yao, uyaeleze kwa maelfu, uyaeleze kwa mamia, uyaeleze kwa makumi, uyaeleze kwa mamilioni, kwa neema yako, kwa neema yako. Hatutaishia hapa, hatutaishia hapa. Sante Jehova, kwenye mitaa yao, kwenye mitaa yao, kwenye mitaa yao. Wengine wanadharauliwa, wanaonekana wa kawaida kwenye makanisa yao, kwenye familia yao, hawataonekana wa kawaida tena. Kwenye hiyo mitaa watawafungua watu, utawainua watu wako, watajua wako na watumishi kwenye familia zao. Haya, hiyo neema inakutembelea, hautaonekana wa kawaida tena. Uliyedharaulika unapewa mafuta ya shangwe, unapakwa mafuta ya shangwe. Kasatora baba bazotarapaya randa basataya. Bwana anakutia mafuta rakorabakakapa masetarakandabaziya aroshantora baba rika mozota rapandozia aresha tarabakaka ramandozata lion and lioness rapotamaka sotababa mashotarabaka giants giants giant rosa pakakataya retozataraba ojitamasataraba randozotokokokopaya arozatababa mazetarapandabasika randozatarababa osataramayamazia.
Sakaya. Pasaka. Rapapa.
Ndiyo, jina la familia yao litakuwa miongoni mwa majina. Jina la biashara yake litakuwa miongoni mwa majina. Jina la utumishi wake litakuwa miongoni mwa majina. Zokosha kapasi mandozita rosabakaya masekatarabaso. Unaweza ukaketi kwenye uwepo wa Mungu. Asanteni waimbaji. Kasotaraba. Bado nasikia rohoni majina ya kifamilia yanainuliwa na majina ya kiukoo. Sokatarabakosi. Mungu anatambulisha majina yenu. Saro ya kabazika taramaso rakotorosho tabasaya kendo zatarabasiki rando zata. Kuna watu walikuwa wanakuchukulia kawaida. Kuna kitu Mungu atafanya kupitia wewe hakitakuwa cha kawaida. Zota rako shanda basikataya ramando zatarabakokosaya. Daudi ni wa kawaida akiwa machungani, lakini sio wa kawaida tena akishamaliza kumuua Goliati. Rako sakabaka. Ninakuombea, kuna pepo zitatoka kupitia mikono yako, kuna wagonjwa watapona kupitia mikono yako, kuna watu watafunguliwa kupitia maombi yako. Seka kapoza taraba. Ninaona majina yako, majina ya familia yanaibuka kutoka kwenye ardhi, yanaibuka kutoka kwenye ardhi, yanaibuka kutoka kwenye ardhi, kutoka kwenye ardhi. Rasota baba zakataya rando zata, kama mti, kama mti, yanaota, yanaota. Reso kabazia. Shakosa, shakosa, shakosa. Zeketabasia. Miaka kadhaa nyuma nilikuwa nikisimama madhabahuni kuhubiri, ninaongea kama mwalimu Mwakasege kila kitu, na haikuwa kitu kibaya. Huyu baba hapa ni mchungaji wa kanisa la Baptisti. Wakati huo tukiwa chuo, akaniambia, mdogo wangu, una neema kubwa sana, lakini unaweza ukabadilisha usiongee kama Mwakasege. Sio vibaya, lakini unaweza ukabadilisha. Sikumuelewa. Nilifanyia mazoezi miaka miwili, Mpaka mwaka 2014 ndipo siku moja nikiwa kwenye semina, Mwalimu Mwakasege anahubiri uwanja wa chuo kikuu, ndio nikajua concept ya majina. Wakati anahubiri somo fulani, katikati ya maombi nikasema, Mungu ukinisaidia upako nusu ya huyu mzee nitafurahi. Roho Mtakatifu akanambia kwa Kiingereza, I don't want you to be the second Mwakasege but the first Mkumbo. Sihitaji wewe kuwa Mwakasege wa pili ila Mkumbo wa kwanza. Kwa hiyo kuna uwezekano Mungu akaliotesha jina. Hebu sema akaliotesha jina. Nenda kasome kwa habari ya Daudi na Sauli. Biblia inasema Daudi alipomaliza kumuua Goliati, Sauli sentensi ya kwanza aliyomuuliza, umwana wa nani wewe? Maana yake kuanzia leo nataka kujua jina lenu. Usikubali familia nzima, ukoo mzima, hakuna mtu anayebeba jina. Lazima itokee mtu ambaye anainuliwa, jina likitajwa watu wanasema okay, okay, yes. Nikiendaga mahali nikisema naitwa Samuel Mkumbo, wengine wanasema Profesa Kitila unafahamiana naye? Naambia yes. Siku moja niko airport nimekaa nasubiri ndege naelekea Dodoma, akaja Profesa Kitila Mkumbo, waziri, kaja na wasaidizi wake, akaniona, akanifuata, Mkumbo. Nilikuwa nimekaa na rafiki yangu mmoja, akaniambia anakujua? Nikamwambia sio tu ananijua, akaja kunisalimia. Kuna wakati ambao Mungu inabidi ainue kwenye familia, atafute mtu mmoja wa kubeba jina. Yaani akitokea mtu mmoja akalibeba jina. Unajua huku duniani tunaishi kwa majina. Unaweza usinielewe, watu wengi hawajui. Colgate ni jina la ukoo. Inawezekana wengine ndio unajua leo. Colgate ni jina la ukoo. Yaani walitengeneza dawa wakaipa jina la ukoo. Wangapi wanajua kwamba Suzuki ni jina la ukoo? Wangapi wanajua kwamba Toyota ni jina la ukoo? Ana Toyota. Mnamtaja mtu, alafu mtu anasema eti ukitajwa unajing'ata. Wengine sio wangekuwa midomo imevimba. Ifike point jina lako liwe lina uwezo wa kutajwa mahali. Usiondoke duniani hujaacha kumbukumbu. Baada ya hayo Mungu alimwadhimisha mno, akamkirimia jina lipitalo kila jina, ili kwa jina hilo kila goti. Haya, si mniruhusu niende darasani haraka haraka eh? Sogea sana sana. Jana tulikuwa tunaangalia kabla sijaenda, babangu mchungaji, hebu simama kidogo. Alinipokea chuo kikuu wakati huo, lakini tangu hapo yeye ndio mratibu wa timu yetu ya huduma, lakini pia ni mchungaji wa kanisa la Baptisti Magomeni pale Usalama. Kwa hiyo ratiba nyingi unazoziona tunazozifanya za huduma lazima zipitie kwa huyu mzee hapa. Lakini amekuwa akinishauri sana. Amenishauri sio kwa sababu ni mtumishi, ila kwa sababu pia ni mdogo wake. Yaani mdogo wake yeye na mimi ndo tunazaliwa mwaka mmoja. Kwa tangu naingia chuo yeye ndo alisema una neema kubwa, fanya hiki, fanya hiki, fanya hiki. Mzee huyu ana si usalimia angalau.
Haleluya. Bwana asifiwe. Mbona mnajibu kidogo jamani? Bwana asifiwe. Amen. Kwa majina naitwa Jafet Philemon Mlomo, kama alivyonitambulisha mwalimu wetu wa semina. Nimefurahi kufika hapa leo. Nimekuwa nikipita hapa mara kadhaa lakini sijawahi kuingia hapa. Ninashukuru kwamba kwa neema ya Mungu leo nimepata neema ya kufika hapa. Niko kanisa la Baptisti pale Magomeni. Tuko wote chini ya CCT, tuko pamoja katika utume na katika utumishi. Amen. Mungu akinipa neema naamini na kesho naweza nikawepo. Mungu awabariki sana. Nimeoa mwanamke anaitwa Amy mwaka 2016. Mwalimu alitangulia 15, tulipishana kidogo miezi michache. Ni rafiki yangu wa siku nyingi, lakini tunamshukuru Mungu wote tunaendelea vizuri na nimefurahi kuwaona kanisa la Bwana na Mungu awabariki sana. Asante.
Nilikuwa nikimwambia kitu kama hajakikubali, akiwa anakataa yeye asemi hapana. Anasema Sijajua. Akishasema sijajua, maana yake hapana. Pointi yetu ya jana, ili Mungu aingilie kati mambo yanayokuhusu, ni kujua mgawanyo wa mambo, yale ya kufanya wewe na yale ya kufanya Mungu. Wale walioandika majina ya notes jana zimekuja, kwa hiyo unaweza ukapata notes zako ukaendelea kuzipitia hatua kwa hatua. Jana tuliangalia mgawanyo wa mambo na tukasema sisi kama wanadamu tuna nafasi yetu ya kufanya na Mungu pia ana nafasi yake ya kufanya. Nikakupitisha kwenye ushuhuda wa mtumishi wa Mungu Kenneth Hagin, namna ambavyo Yesu alimwambia kama yeye asingekemea pepo basi Yesu asingefanya chochote. Lakini pia nilikupitisha kwenye eneo nililokuambia tutaona mkono wa Mungu maishani mwetu kama tutafanya mambo mengi haswa yale ya kiroho kama majukumu, sio hobi. Mambo ya kiroho kama majukumu, sio hobi. Sasa leo nataka nikuonyeshe jambo hili, uone mgawanyo wa mambo. Hebu sema mgawanyo wa mambo. Hebu tazama Kutoka sura ile ya 14 mstari ule wa 13 mpaka wa 15. Nataka nikuonyeshe hapo afu nikupe mifano kwa mtu binafsi unawezaje kujua mgawanyo wa mambo wewe kama wewe. Kutoka 14, 13, 15. Tazama na mimi maandiko haya mtakatifu wa Mungu. Musa akawaambia watu, msiogope. Nisomee hayo maneno ya rangi nyekundu, 1 2 3, simameni tu. Rudia tena. Mkauone wokovu wa Bwana atakaowafanyia leo. Kwa maana hao wa Misri mliowaona leo hamtawaona tena milele. Yaliyokutesa mwaka huu hayatakutesa mwaka ujao katika jina la Yesu. Mstari wa 14 ndio ambao tunaupenda. Bwana atawapigania ninyi, twende maneno hayo, nanyi mtanyamaza kimya. Kwa hiyo kuna wakati ambao Bwana atawapigania ninyi, mnatakiwa mfanyeje? Mnyamaze. Kuna wakati unatakiwa unyamaze, umwache Bwana afanye mambo yake. Ninakumbuka baba yangu alikuwa na kauli mbiu ngumu kidogo, amenifundisha na mimi. Alimwambia mama yetu hivi, wakikosea watoto waadhibu, usiwaambie subirini baba yenu arudi. Si unajua kuna ile wa mama ukikosea anakwambia subiri baba yako arudi. Baba yetu alitumia labda sijui mstari wa Kutoka 14:14 ya kwamba Bwana atawapigania nanyi mtanyamaza kimya. Sasa baba yetu alikuwa anamwambia mama kwamba wakikukosea hawa, wewe cha kufanya waadhibu, ila ukija kuniambia mimi nitakapokuwa na waadhibu, wewe nyamaza. Umesikia sentence eh? Maana kuna ile anakuja kusemea alafu ukianza kupata kichapo basi msamee. Kama umelileta kwangu wewe nyamaza kimya. Ngoja nikupe mfano mwingine. Kuna kijana alikosea shuleni, akaambiwa nenda kamuite mzazi, na baba yake ni mwanajeshi. Akamwona kumuita baba ni tatizo, litaongezeka hapa, kwa akaenda kutafuta mzazi wa kukodi. Kamfuata jamaa mmoja kijiweni, bwana mimi shuleni nimeleta shida, nimeleta nongwa, kwa hiyo nimekuja kuomba ukajifanye kuwa babangu. Ah, okay. Umefanya kosa gani? Akamsimulia. Jamaa akamwangalia akasikitika sana. Sema utanipa shilingi ngapi? Sema mimi nitakupa 10,000. Akasema 10,000 hela ndogo sana, fanya 30,000. Sema sawa, nipe hela yangu kabisa. Akampa. Wakafika mpaka shuleni. Mwalimu akaanza kumwambia, yani huyu mwanao kichwa kizito, anatutukana walimu huyu. Okay. Yani wewe unatukana walimu, si ndio? Jamaa anaona jamaa anapatia kuigiza. Sema unatukana walimu. Yaani kwa hiyo tumekuleta hapa, tumekuita hapa mzazi, tukwambie mtoto wako ana shida. Sema wewe hizo shida umeanza lini? Hizo shida umeanza lini? Basi akasema basi haina shida, nitamwadhibu tu viboko vichache alafu mtamsamehe. Tunataka tumpe suspension. Nawaomba sana. Mimi nimekuja hapa kwa heshima yenu walimu, mniruhusu tu nimwadhibu vichache, mumsamehe. Likijirudia tena sasa hapo mnaweza mkachukua. Akajaribu kubembeleza, walimu wakamuelewa. Akamwambia haya, shika chini. Jamaa akaona kesi imeisha. Oi. Hey.
Yowe. Jamaa kwanza akaunganisha mbili bakora. Tandika kweli kweli. Jamaa anatamani kusema huyu sio baba yangu. Kesi itakuwa kubwa zaidi. Walimu wanajaribu kuingilia. Sasa mzazi, basi inatosha. Kwa nini mliniita hapa? Kwa nini mliniita? Si mliniita? Si mwanangu mwenyewe huyu? Huyu si mwanangu. Walimu nyinyi tulieni. Jamaa anatamani kusema jamani sio baba. Sikiliza mtakatifu wa Mungu. Kuna mambo yakikushinda, amua kuyapeleka kwa Bwana, usiingilie kati na we kuanza kufanya. Kama umeamua kumuuzia Bwana kesi na umeona ni Bwana peke yake anaiweza, kama umeona maneno unasingiziwa au umesemewa vibaya, umejitetea au umejieleza watu hawajaelewa, na ikafikia hatua ukaenda kumwambia Bwana wewe fanya. Siku utakapoamua kumwambia Bwana wewe fanya, siku hiyo hiyo chagua wewe kufanyaje? Kunyamaza. Tunaelewana sawa sawa watakatifu, eh? Bwana atawapigania ninyi nanyi mtanyamaza kimya. Bwana akamwambia Musa, mbona wanililia mimi? Ona sentensi inafuata. Waambie wana wa Israeli waendelee mbele. Kule mwanzoni aliwaambiaje? Simameni tu. Alafu point imefika sasa, anawaambia fanyeni, endeleeni mbele. Kwa kuna wakati Mungu akikwambia simama, usitembee. Ukiambiwa tembea, usisimame. Haleluya watakatifu, eh? Haya, ngoja nikuonyeshe kuanzia kwenye level ya mtu binafsi. Level ya mtu binafsi. Je, mtu binafsi ana majukumu gani na Mungu ana majukumu gani? Unaipata katika Mithali 24:30 mpaka 34. Hii mithali inanichekesha sana. Hii mithali tukishamaliza hapa kuisoma, tutafanya maombi fulani hivi amazing. Nalipita katika shamba la mvivu na shamba la mzabibu la mtu asiye na akili. Kumbe alama ya mshangao, lote pia limemea miiba, uso wake ulifunikwa kwa viwawi na ukuta wake wa mawe umebomoka. Shamba la nani hilo? La mtu mvivu. Shamba la nani hilo? La mtu asiye na akili. Halijasema shamba la mtu asiyeokoka. Anaweza akawa ameokoka lakini mvivu. Ameokoka akili hazipo. Kwa sababu wokovu hauondoi matumizi ya akili. Kuna mpendwa mmoja aliandika kitabu. Hicho kitabu nimekitafuta tena kwenye mabuku store mengi sijakiona mpaka leo. Kinaitwa Mwanangu Nipe Moyo Wako, Akili Baki Nazo Uzitumie. Ni moja ya kitabu kizuri sana. Mwanangu Nipe Moyo Wako, Akili Baki Nazo Uzitumie. Kwa sababu kwenye haya maisha unahitaji akili bora, unahitaji bidii isiyo na uvivu. Ndipo nilipoangalia na kufikiri sana, naliona nikapata mafundisho. Bado kulala kidogo, kusinzia kidogo, bado kukunja mikono upate usingizi. Hivyo umasikini wako huja kama mnyang'anyi na uhitaji wako kama mtu mwenye silaha. Hapa sasa inabidi tukubaliane jambo moja. Kiukweli kuokoka tumeokoka, ila kuna karoho ka uvivu kanatutesaga sana. Si unajua hapa Tanzania na maeneo mengine mengine sijajua ni yapi, wafanyakazi wanapenda sikukuu ziangukie Jumatatu au Ijumaa ili apumzike sana. Ikiangukia Ijumaa, oh. Kwa mfano niwape tu habari njema, mwaka huu Krismasi ni Jumatatu. Kwa hiyo ukiondoka kazini Ijumaa, Jumatatu, Jumamosi, Jumapili, Jumatatu Krismasi, Jumanne Boxing Day. Cheki sasa. Yaani kuna mtu hapa kashapata habari njema. Tunapenda hivyo. Kwa nini? Kiukweli tuna karoho fulani ka uvivu. Na sio kazuri. Sawa, mimi ninapenda watu kulala. Ninapenda pia muda wa kupumzika. Mwanadamu lazima apumzike. Kuna madaktari hapa? Kuna dokta? Fadhali, oh, hadi raha. Kuna nesi? Kuna nesi?
Okay, mtanisamee tu. Hawa wataalamu wa afya wanasemaga ili mwanadamu uwe na afya nzuri ulale masaa mangapi? Unajua maana ya kulala masaa 8 mtakatifu? Unakuwa umelala 1/3 ya siku. Kwa hiyo ukiishi miaka 30 unakuwa umetumia miaka 10 kulala. Miaka 10 yote. Na watu kuna people zinajua kulala. Sasa moja ya maombi ambayo unatakiwa kuomba ni uchovu usio na maana kuwa sehemu ya maisha yako. Usingizi usio na maana hautakiwi kuwa sehemu ya maisha yako. Kwa sababu kuna vitu ambavyo Mungu atataka uamke usiku viandike. Utatakiwa uamke usiku wakati mwingine uombe. Unatakiwa uamke mapema uende kwenye kazi. Mungu hana shida ya kubariki wewe, ila sema shida yake ni moja tu, anabariki kazi za mikono yako. Sasa hapa naona kuna watu washachanganyikiwa. Sasa kama una kazi, hakuna mtu asiye na kazi. Unaweza ukakosa ajira, lakini huwezi kukosa kazi. Ajira inatoka kwenye taaluma, kazi inatoka kwenye kipawa. Wazazi wengi sana, hususan hizi nchi za kwetu, walitumaliza watoto mapema, walituua mapema. Kuna watu hapa mlikuwa mkienda kucheza, mkirudi mnapigwa kama mbwa. Shuleni darasani hazichaji, kwenye michezo nako ukakosa. Hola. Kwa sababu kuna watu wengi wanaofanikiwa duniani, na kuhakikishia watu wengi waliofanikiwa duniani hawakufanikiwa kwa taaluma, walifanikiwa kwa vipawa. Haya, ngoja tuchukue mifano basi. Niseme nini? Siwezi kueleza. Baba nina kushukuru. Huyu anaitwa nani huyo? Dr. Ipiana Kibona. Ni daktari, amesoma Muhimbili miaka 5. Na alikuwa anafanya kazi hospitali nafikiri ya Mwananyamala. Dunia haijamjua kwa sababu ya udaktari, imemjua kwa sababu ya uimbaji. Haya. Ana mdogo wake anaitwa Martha. Martha ni mdogo wake wa kuzaliwa kabisa. Wameimba wote pamoja wimbo mmoja, umewazidi wote ulimwenguni kote, maana hakuna kama wewe. Ni mdogo wake wa kuzaliwa. Martha amesoma chuo kikuu cha Dar es Salaam, tumesoma wote chuo kikuu cha Dar es Salaam, civil engineering. Lakini ndiye anayeshona zile nguo anazovaa wakati wa live recording. Umewahi kuwaza msanifu majengo, engineer wa majengo mpaka kwenye charani? Sikiliza, mtakatifu wa Mungu, hakuna mtu yoyote aliyetia bidii kwenye eneo lake ambalo Mungu amemuitia na amemwezesha akabaki kuwa mtu wa kawaida. Nenda kasome kitabu kile cha Mithali sura ya 22 mstari wa 29. Ukipata muda kausome. Ukiutafuta ule mstari kwenye Biblia yako unaweza ukahisi kama haupo. Ule mstari wa 29 wa kitabu cha Mithali 22 unataka kupotea potea kama unaenda Mithali 23. Ila ukiukuta unasemaje ule mstari wa Mithali 22:29? Je, umemuona mtu mwenye bidii katika kazi zake? Huyo atasimama mbele ya wafalme, hataonekana mbele ya watu wasio na cheo. Umesoma Yakobo inasemaje? Biblia inasema Elia alikuwa ni mwanadamu mwenye tabia moja na sisi, akaomba kwa bidii mvua isinyeshe, akaomba tena kwa bidii mvua ikanyesha. Mtu wa pili ambaye anafanikiwa kwenye dunia ni mtu anayetumia akili sana ambayo Mungu amempa. Kitabu cha Samueli wa kwanza sura ya 18 mstari wa 5 inasemaje? Daudi akaenda kila mahali alikotumwa na Sauli, akatenda kwa akili, Sauli akamweka juu ya watu wa vita. Samueli wa kwanza sura ya 18 mstari wa 5. Mithali sura ya 12 mstari wa 8a unasemaje? Mtu atasifiwa kwa kadiri ya akili zake. Mithali 12 mstari wa 8a. Sote tunajua aliyekuwa na akili shule ya msingi, hakuna mtu asiyetaka kumnunulia miogo, hususan watu wanaokaa dawati moja ili awasaidie wakati wa mtihani. Haleluya watakatifu. Lazima tujifunze tena kwa upya ya kwamba Mungu anatubariki, hana shida. Mungu yuko tayari kukuinua, hana shida.
Lakini una bidii kiasi gani? Una mipango kiasi gani? Una maono kiasi gani? Wewe mwenyewe unaingiza juhudi kiasi gani? Cheki hiyo hapo, Mithali 26 13 15. Mithali 26 18 15 13 15. Mithali 26 13 15. Anasema mtu mvivu husema simba yuko njiani, simba yuko katika njia kuu. Hebu sema mtu mvivu. Sasa unajua maana hiyo mistari? Mtu mvivu anasema simba yuko njiani, simba yuko katika njia kuu. Maana yake tafsiri yake, mtu mvivu hakosi kisingizio. Akitaka asifanye kazi, akosi kisingizio. Maroho yale ya utegeaji, ya uvivu uvivu, kutokumalizia kazi. Na tumeanza tangu utotoni. Ukifua nguo lazima kuna jinsi uiache. Ukiosha vyombo lazima sufuria ya ugali uache hata kama imeloana. Alafu anasemaje? Angalia sentensi inafuata. Kama vile mlango ugeukavyo katika bawaba zake. Si unajua mlango eh? Chwi, chwi. Kama mlango unavyogeuka kadhalika mtu mvivu katika kitanda chake. Kuna watu wanajigaragaza. Hey. Na maisha haya magumu, ukifika saa 11 ndo usingizi unakolea. Ngoja nipige pige kidogo. Na in fact ngoja nikwambie, watu wengi hawajui ninapozungumzia usingizi. Usicheze na usingizi hata siku moja. Usingizi sio kitu cha kawaida. Nawaambiaga watu, Yesu Kristo alimfufua Lazaro. Lazaro alikufa siku ngapi? 4. Lakini Yesu huyo huyo alishindwa kumwamsha Petro aombe. Si umenielewa? Lazaro, toka nje, mimi Yesu nakuita. Kaja. Petro, haukuweza kukesha hata saa moja. Nitakesha sasa hivi. Kaenda umbali wa kutupa jiwe. Aliporudi alikutaja. Usingizi unaujua wewe. Kuna vitu ni vyepesi mchana. Hizi kope. Hizi. Umeona hizi? Ukifanya nini? We usiku. Ukijaribu kufunua hivi zinashuka, yani kama umewekewa tofali. Zinakuwa nzito. Amka ule hazinyanyuki. Ona sentensi inafuata. Mtu mvivu hutia mkono wake sahanini. Mtu nani? Mvivu hutia mkono wake sahanini. Yaani mtu mvivu anamega tonge, anatia mkono sahanini kwa mchosha kuupeleka tena kinywani pake. Yaani tonge, wewe unajua watu wavivu wewe. Yaani pa kuunyanyua hapa, kuleta hapa. Sasa hiyo tafsiri usifikiri ni tonge la ugali. Tafsiri yake mtu mvivu akianzisha jambo hamalizi. Hamalizi. Kila siku ana viporo ofisini. Kila siku ana viporo. Na hili jambo sio jepesi kama ninavyofikiria. Hizi zinakuwaga ni roho kabisa. Inaanza kama tabia, baadaye inakuwa ni spirit 100%, roho kabisa inamtawala mwanadamu. Yaani hawezi kufanya jambo akalimaliza. Fuatilia leo, asilimia kubwa ya wadada wakiwa jikoni, anapika, simu iko hapa, mnakula saa 10, kula saa 9, yaani kumalizia jambo mwanzo mpaka mwisho. Kazi. Na Mungu atukomboe sana na haya maroho haya. Wewe unaweza ukafikiri utani. Nenda chuoni, nenda vioni kaangalia wanafunzi ndio utacheka. Mwanafunzi anapewa assignment leo Jumatano. Mwalimu anasema nitakusanya Jumatatu. Anza kuifanyia kazi hizo zoezi mapema. Kipindi changu cha Alhamisi sitaingia, cha Ijumaa sitaingia ili mfanye hizo zoezi. Watu wanasubiri Jumapili usiku ndio waanze kukimbizana. Maroho ya uvivu. Bwana atubariki. Wapi? Wapi? Leo hii Mungu atusaidie. Wale ambao wamepata experience ya nchi za Ulaya, watu wengi ukienda kwenye nchi za Ulaya wanafanya kazi zaidi ya moja. Yaani anafanya kazi asubuhi mpaka saa 8, anatoka saa 8 anaingia kwenye kazi nyingine.
Nakwambia ukweli. Nakwambia ukweli, wanafanya kazi almost masaa. Mimi namfahamu mtu ambaye ana doctorate, ana PhD, anafanya counseling, ameajiriwa, anafanya kazi asubuhi mpaka saa 8, alafu saa 9 anaingia mgawani, ni dishwasher, ni mwosha vyombo na ana PhD. Ukimuuliza anakwambia natakiwa kuongeza kipato, yani hela ninayopata naona bado hainitoshi. Alafu angalia kitu cha ajabu, huyo ndugu ni mdada, anafanya kazi ya kucontribute, kuchangia shule ya wamishonari wanaozunguka Afrika kwa ajili ya kuhubiri Injili. Anachangia kipato chote anachokipata kutoka kwenye kazi yake ya ziada. Wewe unaona hela huku zinaletwa na wazungu, unafikiri wanapanda, alafu wanapalilia, wanavuna. Kazi. Kazi masaa yote. Bado mpo hapa? Mbona nahisi kama mmeshaondoka nyumbani? Mungu atusaidie kwenye eneo hili. Tena hususani vijana tumekamatwa siku hizi kupita maelezo, wa kike kwa wa kiume. Ukichanganya na mamovie na maseries na matamthilia ya Kiuturuki na Kifilipino, ndio kabisa tunapotea. Wewe unaanza kuona tamthilia ya Kifilipino, mtu amekutana na msichana, wamekubaliana, wameoana, unafikiri na huku kibongo bongo. Huku kuna kazi ya kumfulia mama mkwe, kuwapikia mashebeji, kazi kubwa. Huku sio kule. Lazima uwe na juhudi, lazima uwe na bidii. Kama hujanielewa, nenda kasome kitabu kile cha Mwanzo sura 24. Pata muda, hususani mabinti wote, soma Mwanzo 24. Watu wengi wanajua kuhusu pete ya engagement, hawajui ilikotokea. Mwanzo 24, mfanyakazi wa Ibrahimu anaitwa Eliezeri Mdameski, akatumwa na Ibrahimu aende akatafute mke kwa ajili ya Isaka. Nenda kwa watu wa ndugu zangu na taifa langu ukamwangalizie mwanangu mke. Alipofika akakaa kwenye kisima. Sentensi ya kwanza akasemaje? Binti za watu wanakuja hapa kuteka maji. Achana na maji ya siku hizi unafungua kwenye koki, watu wote wanaoga kizungu, wanafanya fanya hivi. We, enzi zile unamwagia. Those life. Amekaa pale akasema hivi, binti za watu wanakuja kuteka maji, yule ambaye nitamwambia naomba maji ninywe, yeye akasema nitawanywesha na ngamia zako, huyo atamfaa mtoto wa bwana wangu Ibrahim. Nenda kasome Biblia inasema kabla hajamaliza kunena, Rebeka binti Bethueli aliyemzalia Nahori akaja, akaenda akachota maji. Eliezeri akamkimbilia akamlaki akasema naomba maji ninywe. Akatua mtungi akasema kunywa bwana wangu, kunywa. Alafu sentensi inafuata akasema na ngamia zako nitazinywesha. Sio alimwambia nywesha ngamia, binti ndo akajiongeza ngamia nitazinywesha. Uliza alikuwa na ngamia ngapi? 10. Ngamia mmoja anakunywa mpaka lita 60 za maji, ndoo 3. Kwa hiyo kama wako 10 achote ndoo 30. Nakumbuka sio yale maji ambayo unafungua kwenye bomba unajibu message, sorry I'm a little bit busy. Haimna hiyo. Maji yale ya kuchota na geleni, unaifahamu maji ya kuchota na geleni? Unalichukua unalitumbukiza kwanza, unalitegea, unaliinamisha hivi. Ukiliingiza unalisikia linalia. Alafu unaligoja ligeuke, uanze kufanyaje? Kulivuta, uchote ngamia 30 wanywe maji. Alafu Biblia inasema baada ya kuwanywesha ndipo Eliezeri akamuuliza, ubinti wa nani wewe? Kwenu kuna mahali pa kukaa ili nipate tukae tuzungumze? Akatoa na pete ya dhahabu. Watu wanasubiri tu, will you marry me? Will you marry me? Oi. Kuna kazi. Sasa sikiza sentensi, nenda kasome. Watu wengi pitia Biblia mtakatifu wa Mungu. Biblia inasema hivi, yule binti alimjibuje? Alimwambia kwetu kuna mahali pa kukaa pazuri na malisho ya wanyama wako hawa wote. Sasa nisikize vizuri. Ukiona binti anasema majani yapo, maana yake huwaga anaendaga kukata. Anajua majani yaliyoko kwenye store ni majani kiasi gani ya ng'ombe, na hawa ngamia wakija wanakula hayo majani na stock bado ipo ya majani. Chuma hicho. Alafu kuna sisi hapa kucha imekaa hapa mpaka kule kwenye taa. Mungu atusaidie. Tuna makundi ya vijana ambao hawafanyi kazi. Tunajua ajira ni ngumu, tunajua.
Sio tu Tanzania, ulimwenguni kwa ujumla tunajua ajira ngumu. Lakini kuna ile hali ambayo mnaona mtu anashughulika. Ngoja niseme kitu kigumu sana kidogo. Biblia haisemi asiyefanya kazi asile. Maana watu wengi wanasema asiyefanya kazi asile. Jamani, Biblia haisemi hivyo. Inasema hivi, na asiyetaka kufanya kazi. Maana yake kuna vitu ambavyo kijana bado hujapata ajira, it's okay, tunajua. Lakini how comes baba anapeleka gari car wash? How comes baba anapeleka viatu vyake kwa shoe shine? How comes? Maana yake huu wakati ambao mimi sijapata, baba usijali gari yako nitakuoshea. Weekend tu ndio utakuwa unapeleka kule, maana wao wana pressure, wanaosha kwa pressure. Lakini hapa katikati hapa usijali baba, nitakuwa nakufutia futia gari yako sawa sawa. Yaani kuna zile kazi za kujiongeza. Lakini watu wanakaa tu. Haiwezekani namna hiyo. Hatuwezi kuona baraka ya Mungu namna hiyo. Hatuwezi kuona neema ya Mungu namna hiyo. Mungu yuko tayari kutubariki, lakini nafasi yetu kwenye kutenda kazi imekaaje? Hivi hapa Kimanga nitarudi tena kweli? Mungu atusaidie. Unaruhusu nizungumzie level ya familia? Utaniruhusu? Maana kwenye familia na kwenye hapo tena kuna huyo mdada mmoja huaga anategewa kila siku, kazi anafanya zote. Alafu kuna wenzake ambao wenyewe ni queens, queen mama. Queen mama. Alafu kuna wale ambao unakuta binti yani busy. Nawaambiaga hata wamama, una mabinti nyumbani kuanzia miaka 20 na hawafanyi kazi popote, hawasomi, wako wawili, alafu bado tena unaleta msichana wa kazi. Oh, utafiti umefanyika, wasichana wengi wa kazi wanaokaa vizuri kwa waajiri wao huwa wanadumu vizuri kwenye ndoa zao. Alafu kuna wale ambao dada kila kitu dada dada dade didodu. Angalia kwenye level ya kifamilia sasa. Hii ni Kutoka 12:1 mpaka 4 na 7 mpaka 13. Mungu anataka kuwakomboa wana wa Israeli kutoka katika nchi ya Misri. Sasa angalia alichowaambia. Aliwaambia mimi nitakuja kuwakomboa. Kazi ya kuwakomboa ni ya kwangu, lakini nyinyi mna kazi pia. Kila familia. Akasema Bwana akanena na Musa na Haruni katika nchi ya Misri akawaambia, mwezi huu utakuwa mwezi mwanzo wa miezi kwenu, utakuwa ni mwezi wa kwanza wa mwaka kwenu. Semeni na mkutano wote wa Israeli mkawaambie, siku ya 10 ya mwezi huu kila mtu atatoa mwanakondoo kwa hesabu ya nyumba ya baba zao, mwanakondoo kwa watu wa nyumba moja. Maana yake tunatakiwa tujifunze, kuna sadaka za kutoa mtu binafsi, kuna sadaka za kutoa za kifamilia. Kuna maombi ya kuomba mtu binafsi, kuna maombi ya kuomba ya kifamilia. Kuna mambo ya kupambania wewe binafsi, lakini kuna mambo yanatakiwa mpambane kama familia. Lakini kuna familia leo, inawezekana sio kila siku, maisha ya mjini ni tofauti kidogo. Kuna wakati mnajikuta kila mtu anarudi muda wake, mambo majukumu mengi. Mnaweza msipate kila wakati wa kuomba pamoja. Lakini unapotokea wakati wa kuomba pamoja, mnatafutana. Nyumba ina vyumba viwili na sebule, kutafuta watu kuja kwenye maombi. Wini, amen. Unajiuliza hii nyumba imekuwa kubwa kiasi hicho? Kwenye maombi wanapatikana kwani? Ikifika muda wa tamthilia, kwani hata wanaitwa wote, familia nzima wameshakuja. Mungu atusaidie sana sana. Kwa hesabu ya nyumba ya baba zao, mwanakondoo kwa watu wa nyumba moja. Na ikiwa watu wa nyumba ni wachache kwa mwanakondoo, basi yeye na jirani yake aliye karibu na nyumba yake na watoe mwanakondoo mmoja. Kwa hiyo kuna maombi ya kuomba familia, kuna maombi wakati mwingine mnaomba jirani. Bwana jirani, wewe si umeokoka? Unasali kanisa gani? Hapa masuala ya kanisa achana nayo. Bwana, huu mtaa kwetu nimeanza kusikia watu wanakabwa sana. Hebu leo tukutane kwangu au kwako, tufanye maombi angalau kidogo. Sasa tunatawanyika tawanyika, tumeokoka lakini hatuheshimiani, kila mtu na dhehebu lake. Mwisho wa siku sasa, ai, hana shida, unakabwa usiku, sauti haitoki. Jina la Yesu. Kwa kadiri ya hesabu ya watu, kwa kadiri ya ulaji wa kila mtu.
Ndivyo mtakavyofanya hesabu ya kwenu kwa yule mwanakondoo. Nao watatoa baadhi ya damu yake na kutia katika miimo miwili na katika kizingiti cha juu, katika zile nyumba watakazomla. Na ile damu itakuwa ishara kwenu katika zile nyumba mtakazokuwamo. Nami nitakapoiona ile damu nitapita juu yenu, lisiwapate pigo lolote likawaharibu, nitakapoipiga nchi ya Misri. Kwa kuna wakati ambao mnaweza mkaamua familia mkutane, mfanye maombi kwa pamoja kwamba hata kama wengine wote wanaweza wasije, lakini mkipatikana wawili au watatu kuwakilisha familia, fanyeni, msiache. Kuna mambo ambayo lazima tusimame kama familia. Ni kweli Mungu anatupenda, atatusaidia, lakini je, sisi kama familia tumefanyaje? Tusisahau hilo. Mimi naona kwa leo inatosha, ishakuwa saa 2:30. Nimekuwekea mifano michache tu kukuonyesha mgawanyo wa majukumu. Nimekuandikia kazi ya kufa msalabani ni ya Yesu, lakini swala la kuamini ili upate kuokoka ni jukumu lako mwenyewe. Swala la kufa msalabani ni la Yesu, kuamini ni jukumu lako mwenyewe. Nimekuwekea mfano, kazi ya kurusha jiwe ni ya Daudi, lakini kulipa jiwe nguvu ili liingie katika paji la uso au cranium ya Goliati ni kazi ya Mungu. Hakuna jiwe linaloingia kama Daudi hajalituma. Kwa Daudi, rusha jiwe, Mungu atajua namna ya kulipa jiwe nguvu liingie kwenye kipaji cha uso cha Goliati. Kazi ya kupanda na kumwagilia ni ya kwetu, lakini kazi ya kukuza ni ya Mungu mwenyewe. Usiache majukumu yako, fanya kadiri uwezavyo. Usiache kuomba, usiache kufunga, usiache kusoma neno, usiache kujifunza kuhusu biashara. Upako wa kibiashara unaweza ukawa nao, lakini jifunze mbinu za biashara. Ingia mitandaoni, soma, tafuta mavitabu, jifunze. Unataka kufuga, Bwana atabariki maongeo ya wanyama wako, lakini usisahau kujifunza chanjo za kuku ni zipi, ugonjwa huu ukitokea na wapa dawa gani, hiyo usisahau. Swala la Mungu kuhakikisha ng'ombe anatoa maziwa ni yeye atafanya, lakini swala la we kutafuta majani ni wewe. Mpe ng'ombe majani, Mungu atabadilisha majani yawe maziwa. Hilo swala la majani, ng'ombe anakula majani anatoka maziwa, hilo mwachie Mungu, ila we tafuta majani. Swala la kuhakikisha kwamba umefunga mlango vizuri na kitasa kiko kizuri na komeo zuri ni la kwako. Swala la Mungu kulinda nyumba mwachie, lakini useme Bwana ndiye anilindaye, mwanadamu atanitenda nini? Mlango umekaa, utaibiwa hiyo TV, alafu useme Bwana asipoulinda mji. Fanya jukumu lako. Tunaelewana sawa sawa, eh? Mungu yeye ametuumbia tu hapa maharage, mchele. Swala la kwamba wali maharage unaenda pamoja, hilo ni jukumu la kwetu. Ubunifu wa namna chakula kikae. Mungu yeye ameshaweka mazao yote kuwa ni mema. Sisi ndo kazi yetu kuchanganya. Kwamba Bwana nimegundua kumbe Bwana kitimoto ukiichanganya na mnafu, ai, inaenda. Nimegundua kumbe wali maharage, kipolo cha wali maharage kinaenda na chai ya rangi. Hilo ni la kwetu. Kwani hilo ni la Yesu hilo? Hilo ni la kwetu. Kwamba kitimoto ya kuchemsha, kitimoto yenyewe isupu inakaangwa. Hilo ni la kwetu wenyewe. Yaani haya mambo mengine Mungu ametuachia wenyewe. Sisi tu tulioko hapa kuanzia leo, mwambie Mungu ninaomba kuanzia sasa ule uvivu uvivu, uchovu uchovu usio na maana, mausingizi hayaeleweki. Yaani tu mimi nikikaa hivi dakika mbili nime shut down. Hapana, Mungu niepushe. Tena kuna wengine ukishika Biblia ndo kabisa. Biblia ukishika tu hivi. Kuna siku moja mtu mmoja alikuwa ananiambia nina changamoto, najaribu kulala siwezi kulala afu mwili umechoka. Akaniambia chukua Biblia, mimi mwenzako nikionaga sipati usingizi. Yaani Biblia yeye ni Valium. Akichukua tu Bible akiweka hapa. Dakika mbili. Lakini akiwa anaangalia mpira, kwani hata anasinzia? Anaangalia kipindi cha kwanza Taifa Stars wanacheza. Wachezaji wanaenda mapumziko, yeye anabaki anasikiliza wachambuzi. Wachambuzi wanachambua na yeye anawachambua wachambuzi. Wachezaji wanarudi wanacheza tena, yeye yupo. Kama ni mechi ya fainali wametoka draw wanaongezwa dakika 30, yupo. Kama yuko anaangalia kwenye kibanda mahali anaagiza tulete soda nyingine. Huko kanisani ukihubiri lisali moja anachukia. Kwenye mpira anaangalia vipindi viwili na nyongeza na penati.
Na wachambuzi na soda anaagiza. Ukiona kama kuna kuchosha huku, njoo na soda yako, hatutakuzuia kunywa, sikuhubirie, ukae mpaka kesho. Lakini kiukweli wapendwa, leo tutaenda kuomba Mungu atusaidie mauvivu uvivu, mauchovu uchovu. Kuna mwingine alikuwa anaona kuomba ni kazi usiku, akaandika maombi yake akabandika ukutani. Akienda kulala anamwambia Mungu soma ba. Watu wavivu. Mwingine alikuwa anaomba kwa ujumla, yuko yeye, mke wake na mtoto mmoja. Sema Baba, katika jina la Yesu utulinde, tuko watatu. Tuko watatu. Wewe sasa Mungu utajua namna ya kufanya. Kuna watu ni wavivu. Usiwe unachoka haraka. Sawa sawa eh? Mwambie Bwana nipe afya njema. Haya masuala ya kukaa kidogo nachoka na sinzia sinzia kila saa nalala tu. Mungu nikomboe. Nakomboe. Niwe na bidii, niwe na juhudi, nisichoke haraka. Mwambie niuishe hata viungo vyangu vya mwili, macho, ubongo, mishipa ya fahamu, yote iwe inafanya kazi vizuri. Maana kuna mtu mwingine mishipa ya fahamu imechoka, ukisoma tu kidogo macho yanaanza kuwa mazito na nini. Mimi nimekutana na hiyo hali, ilinitesa sana. Kwa macho yanakuwa mazito, nikisoma kidogo tu macho yanakuwa mazito, kichwa kinauma. Na kazi zangu asilimia kubwa lazima nikae kwenye kompyuta nafanya. Nikaenda kwa Mungu nikamwambia Mungu, naomba unisaidie, uniuishe, nitie nguvu, niweze kukaa tena, niweze kusoma tena. Wewe unafikiri, ngoja niseme wazi mpendwa, wewe unajua, wewe unafikiri unaweza ukasimama hapa masaa mawili au lisali moja unaongea kama sio mtu pia wa kusoma? Utapata wapi yote ya kuongea? Usome, uwasikilize watumishi wengine, ujifunze kwa watumishi wengine, uangalie wenzako wanahubiri nini, wanafanyaje, upitie kwenye mitandao, ununue vitabu, ukae chini uandike, hivyo vyote. Ili mradi ukisimama mbele za watu, mtu anatamani akusikilize asubuhi mpaka jioni. Kwenye maisha haya huwezi kutapika ambacho hujakula, huwezi kula kande ukatapika chipsi. Never on earth. Kwa unachokitapika kulingana na ulichokifanyaje, ulichokila. Wewe unadhani nikikaa mchana kutwa anachowaza ni nini? Naenda kuongea nini na wale watu? Mungu, hebu nisemeshe, hebu niambie. Mifano baada ya mifano. Mingine ni masomo nimefundisha mimi mwenyewe, nalichukua tena nalisikiliza, nasikiza na watumishi wengine, natafuta mifano huku na kule. Na wakati mwingine mifano naiandika, nikimaliza kuiandika naikariri, yani kama mistari ya moyo. Simama hapa, wewe unafikiri nikisimama hapa kila saa nikiwa nachungulia hapa, tutamaliza kuondoka leo? Kwa kuna wakati mwingine unavimeza, nikichomoka na mstari huu, nachomoka na mfano huu, nachomoka na mfano huu mwingine, connection tu Roho Mtakatifu anaiteremsha hapo hapo, unakuja. Lakini lazima unatakiwa ujiandae, lazima. Hata kama Roho Mtakatifu anafanya kazi, haikuzuii wewe kujiandaa. Roho Mtakatifu kweli anafanya kazi, lakini inazuia kujiandaa. Ufunuo wa somo ni wa Roho Mtakatifu. Kuweka blue na nyekundu sio Roho Mtakatifu, ni mimi na kompyuta yangu. Mungu atusaidie. Tena kuna wengine uvivu huko hadi kwenye makabila. Mimi nalijua kabila moja hilo. Kina nani tena kina nani hao? Hivi. Hawa Sambaa na Wangoni. Mkimaliza hapo, mkimaliza kushindana nileteeni hiyo mshindi. Makabila, kuna wengine uvivu huko kwenye kabila. Mimi najua kabila moja, ukimpa kazi ya kulima, akilima akifika nusu au robo tatu, ukampa hela kidogo, harudi. Hata kama hela iliyobaki ni kubwa na kazi iliyobaki ni ndogo, harudi. Kuna mtu akilala na mfukoni 20,000, anaamka kesho saa 4, amesharidhika kabisa. Mafanikio kidogo mtu amesharidhika. Hakuna. Haya maisha ni kupambana asubuhi, mchana na jioni. Kila wakati unawaza, kila wakati. Kuna nchi, kuna watu hawalali usingizi, wanawaza namna gani nchi yao itaendelea, familia zao zitaendelea. Kuna watu hawalali. Nenda kafuatilie, fuatilia watu wakuu. Hivi ni nani aliyekuambia kwamba mfano leo ukiteuliwa kuwa mbunge au kuwa waziri au ukiwa rais ndio utalala muda mrefu? Si unajua wao ndio hawapati muda wa kulala. Masaa 24 kazi huku na kule, kazi. Wanachochunga tu ni afya zao. Wanajaribu kuangalia wanakula vizuri, wanakunywa maji ya kutosha, busy 24/7. Saa yoyote ni kazi kazi. Alafu kuna sisi sasa hapa.
Jamani, saa 8 haifiki tu. Twende nyumbani tukapumzike. Hapo kutwa nzima ofisini hajafanya chochote, anazurura tu. Anaingia idara hii, anachomokea idara hii, anachomokea idara ile. Ndio maana taasisi zetu na mashirika yetu na taifa letu haliendelei. Sio kwamba Mungu hajatubariki, ila uwezo wetu wa kujituma na kufanya kazi. Fuatilia. Watu wengi wanaweza kusema bora niajiriwe serikalini. Unajua serikalini hakuna mtu wa kukustress. Si unafahamu walimu wanaofundisha shule za private ndio walimu wale wale wamesoma vyuo vile vile na walimu wanaofundisha shule za serikalini. Lakini kuna shule za private ukiajiriwa mwalimu, mimi naijua shule moja iko Dodoma, mwalimu akifika tu asubuhi anakabidhi simu mapokezi, anakuja kukutana nayo jioni wakati wanatoka nyumbani, anaacha namba ya simu ya ofisini. Ukiwa na tatizo itapigwa kwenye simu ya ofisini, lakini yeye akifika anakabidhi pale. Mwenye hiyo shule kipindi kikibadilika, kikaja kipindi kingine, anapitia kila darasa, anaangalia kuanzia la kwanza mpaka la saba, kila mwalimu yuko darasani. Na sio mwalimu yuko darasani, mwalimu wa somo husika yuko darasani. Watoto kila mwezi wazazi wanaenda kupewa ripoti ya mtoto, tabia na kila kitu. Mzazi mrekebishe mtoto hapa na hapa, mpaka mzazi unapewa barua ya onyo. Unaambiwa mwanao ana tabia hii na hii, na tunaona shuleni hiyo tabia hajajifunza, atakuwa anajifunza nyumbani. Wako very serious, na ni walimu wale wale wamesoma vyuo vile vile na walimu wengine. Seriousness ndio sisi hatuna. Wafanyakazi ni wale wale wanaajiriwa kwenye mashirika ya kimataifa, ni wale wale wamesoma vyuo vile vile kwenye mashirika binafsi. Wakienda kwenye mashirika binafsi wanadeliver kuliko wakienda serikalini. Kwa nini? Huku watu hawajitumi sawa sawa. Ifike pointi kila mmoja asimame kwenye zamu yake. Hatutaona mambo yanatokea kama hatujajikita kwenye kufanya kazi. Paulo anasema wazi, kwa neema ya Mungu nimekuwa hivi nilivyo. Ndio Paulo anasema, kwa neema ya Mungu nimekuwa hivi nilivyo, lakini nilizidi sana katika kufanya kazi. Neema ya Mungu imenileta hapa, lakini nilizidi katika kufanya kazi. Wakristo, Mungu atusaidie sana sana. Umeajiriwa mahali, fanya kama kwa Bwana, fanya ni Mungu amekuweka hapo. Hata kama mkurugenzi hayupo, hata kama bosi hayupo, Mungu aliyekuweka hapo. Watu walikuwa wanaitafuta hiyo kazi ambayo wewe umeipata. Hivi hujui kwamba nafasi uliopo wewe ni maombi ya mtu mwingine angalau afike hapo ulipo? Jitume kwa nguvu zako zote, fanya bidii. Twendeni nyumbani. Mwalimu, tumeelewa, basi inatosha baba, baba inatosha. Unatusema. Kuna tofauti ya kusema na kuambia. Yesu alikuwa anasema, asemi amini amini na wasema, anasema amini amini nawaambia. Kwa hiyo na mimi nimefanyaje? Nimewaambia. Mungu atusaidie. Kama kulikuwa na mtu una uvivu, leo tunaenda kujikunguta hapa. Maroho ya uvivu, kusinzia sinzia, kupenda kutegea. Ukiona hapa kuna vyombo hapa vya kuosha, unatafuta kasafari. Lijiroho. Vijana wa kiume pia Mungu atusaidie, vijana wa kiume wenzangu, kujifunza kupika. Utanikumbuka. Utanikumbuka. Mimi nilijifunza kwa mzee nani? Mimi tangu nikiwa mdogo, mimi nimezaliwa firstborn kwetu. Kwa mama yangu alikuwa ananifundisha kupika na kuosha vyombo. Miaka ile tulikuwa hatuna steel wool za kuoshea vyombo, mchanga au majivu. Mama yetu alikuwa sharti la kwanza la kufanya kazi lazima uiname. Kufua huku umeinama, kuosha vyombo huku umeinama. Unajua tafsiri ya kuinama? Unakuwa umemwachia uwanja huu hapa. Wote anao. Walikuwa ukiosha sufuria anaichukua anajiangalia hivi. Ndani anaigeuza hivi. We. Kwa nilijifunza kupika. Kabla sijaoa, Dr. Mgaya akaniuliza, mwanangu unajua kupika? Nikamwambia najua. Akasema safi. Akanipa historia moja. Yeye alienda kusoma masters Japan na akapata nafasi ya kwenda na mke. Mke wake alijifungua mtoto wa kwanza akiwa Japan. Anakwambia hakuna Mswahili hata mmoja, hakuna mtu wa kunisaidia. Vyakula najua vinapouzwa vya Kiswahili, lakini wa kunipikia sina. Anakwambia hapo nilimshukuru mama yangu mzazi, nilimtunza mke wangu mwenyewe, nikawa nafua napika mwenyewe. Lazima kila mtu ajifunze.
Maisha yanabadilika, miaka inavyoenda inabadilika, mambo yanakuwa ya ajabu. Wakati mwingine hata kwa wafanyakazi wa ndani, kabla hujawapata omba. Watu wanalogwa. Wewe unasema tu mtumishi nitafutie, wewe umelala, mimi nitakutafutia, ngoja aje sasa. Shangaa kila siku mnaamka, yani siku hizi shakula chuma, mshakanyagwa kanyagwa usiku. Si tusimame jamani, tuondoke nyumbani. Bahasha za sadaka tumekuja nazo. Shika sadaka yako. Naomba mnisaidie bahasha, nimesahau ya kwangu. Bwana ni mchungaji wangu. Ni mwa Bwana siku zote za maisha yangu. Hakika, hakika wema nazo fadhili zitanifuata mimi. Oh. Nitakaa nyumbani mwa Bwana oh, siku zote za maisha yangu. Kweli hakika, hakika wema nazo fadhili zitanifuata mimi. Nitakaa, nitakaa nyumbani mwa Bwana siku zote za maisha yangu. Tutaanza na maombi ambayo watu wameandika kwenye chombo chetu hiki cha maombi. Najua kuna watu wameandika mahitaji yao, mengine hayasemeki, mengine ni aibu hata kuyaongea, lakini Mungu ni mwema, anayetusaidia, anayetuwezesha. Kwa hiyo tutaanza na maombi haya yaliyoandikwa hapa. Nyoosha mkono wako mmoja hapa mbele, fuatisha maneno haya. Sema: Ee Bwana, wewe uonaye sirini, wajua mambo ya watu wako, hata ambayo hayajaneneka kwa midomo yetu, kwa maandishi wewe unaona. Kwa sababu hiyo ninaungana na watu wote walioandika mahitaji yao, ninaunganisha imani yangu na imani yao, ya kwamba Bwana wewe uonaye sirini utajibu sawa na fadhili zako, sawa na rehema yako, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Twende mbele za Bwana, tamka neno kwa ajili ya maombi haya. Bwana, watoto wako wameandika mahitaji yao, wameandika maombi yao, wameweka Bwana mambo yao ambayo wanatamani wewe Bwana uyatende katikati yao, uyatende kwenye maisha yao. Asante kwa wema na uaminifu wako Bwana, kwa neema ulionipa naweka mikono yangu juu ya mahitaji haya, moja baada ya lingine, moja baada ya lingine. Rasotarapatabasshandozara karezotarapandabasikaya retororozi kababa mazetarapashanda. Bwana, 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 angalia mahitaji yao, angalia mahitaji yao, angalia mahitaji yao. Rasotarabashandozataraba karesotaramaka, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu,
Katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Baba, watoto wako wameleta mahitaji kadha wa kadha, kila mmoja kulingana na haja yake. Nami ninaungana na watumishi wako Bwana, wote kwa pamoja tunaombea maombi haya, asiwapo hata mmoja ambaye Bwana hatajibiwa haja ya moyo wake, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Kama ni ugonjwa ukafutike kwa jina la Yesu, kama ni umaskini ukaondoke kwa jina la Yesu, kama ni kazi, kama ni ajira, Kama ni huduma Bwana ukatupatie. Ninaomba neema yako, neema yako Bwana isitupite, neema ya Yesu Kristo, oh Bwana ikatujaze, ikatujaze, ikatujaze. Bwana, wazee, vijana, mabinti wa mama tulioko hapa na kanisa lako na madhabahu hii Bwana, tunaomba kwa pamoja. Elishadai, Elishadai, umesema ombeni bila kukoma, na ukasema ya kwamba ombeni nanyi mtapewa. Ndio wakati ambao Bwana tunatumia nafasi hii kuomba sasa. Bwana, tumelisikia neno lako, ni nafasi ambayo Bwana tunaleta haja zetu, tunaleta dua zetu, tunaleta maombi yetu mbele ya uso wako. Bwana, yatakabali, Bwana, ya pekee Bwana, uitakabali sadaka ya Habili. Ni wakati wako Bwana, yapokee maombi ya watoto wako, sala zao na dua zao, ona haja zao. Elishadai Bwana, inatosha. Tumeteseka, tumehangaika, tumechelewa. Mkono wa Bwana ulio wa kuume, ulio hodari, ukatamia hitaji lako. Ninaomba neema ya Bwana, huruma ya Bwana nasi Bwana usiku wa leo unapotoka malango haya, kila mmoja Bwana akaone neema yako, akapokee baraka zako. Oh Yesu.
Zatarabashatana makosia. Shika sadaka yako, shika sadaka yako. Rasokatarabakosia. Tamka na mimi maneno haya. Sema, ee Bwana, sadaka yangu ya leo ninaitoa mbele zako, ipate kibali, ipate kibali. Sadaka haikushawishi, lakini ni maombi yangu, ni moyo wangu wa imani, ni shukrani yangu mbele zako kwa siku ya kwanza ya maombi ya kufunga na siku zijazo za maombi haya naziweka wakfu mbele zako katika jina la Yesu. Bwana, ninaomba uitakabali. Twende mbele za Bwana, semea sadaka yako, semea sadaka yako, semea sadaka yako.
Semea sadaka yako, semea sadaka yako sasa. Baba, tumekamata sadaka zetu, ni maombi yetu Bwana, tumeanza mfungo wetu, ni siku yetu ya kwanza. Bwana asante. Kwanza tunakushukuru, umetufundisha, umetuhudumia, tumepokea. Asante, umemtumia mtumishi wako, amenena neno lako kwa ujasiri na kwa neema ya Roho Mtakatifu. Tumeona uwepo wako, tumeona majibu yakitenda kazi katikati ya mioyo yetu, na wakati huu Bwana tunakuletea sadaka zetu za shukurani. Kila mmoja amekupa kile ambacho umembarikia Bwana. Kuna mambo ameyatamka, kuna mambo ameyasema katika mfungo wa leo, na leo kawe mwanzo, kama vile Danieli Bwana siku ya kwanza ulimtendea, hata leo Bwana kuna watu wakaanza kupokea majibu kutoka na mfungo huu. Hiyo neema ikawe kwa kila mmoja. Asante Bwana, pokea sadaka zetu ni kupitia jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, amen.
Naomba nitoe maelezo machache kabla sijamaliza. Kuanzia kesho tutawapa maelezo kamili ya safari ya Israel, lakini wale ambao wanashindwa kwenda pamoja nasi kwenye safari ya Israel, kuna utaratibu wa kuandika maombi yako na kuyapeleka Yerusalemu kwenye ukuta wa machozi. Kwa hiyo tutakupa utaratibu kesho. Dada yangu Winnie ataeleza vizuri kuhusu habari ya hiyo safari, na tutakuwa na safari ambayo ilitakiwa iwe tarehe 15 mwezi huu, tumeisogeza tumeipeleka mwakani wiki ya Pasaka, mwakani wiki ya Pasaka. Kwa hiyo tutakupa utaratibu mzuri, unaweza kujiandikisha mapema, tutakupa gharama, unaruhusiwa kulipa kidogo kidogo, na safari inakuwa katika nchi mbili. Tunaanzia Misri ili tupite mlima Sinai tukaombe, alafu kisha ndio tunaelekea Israeli, na ikimpendeza Mungu tunatokea Jordan. Kwa hiyo tutakupa maelekezo kesho, na wale ambao watashindwa kusafiri lakini wanahitaji kuandika maombi yao tutawapa utaratibu siku ya kesho. Haleluya, wana wa Mungu. Tutawaeleza vizuri, na wale walioandika majina ya notes unaweza ukapita kwa watumishi wa Mungu watakuhudumia hiyo notes. Niwashukuru kwa ajili ya siku ya leo. Tusamee tumesogeza muda tena kidogo. Kesho tunaendelea na mfungo wetu wa maombi. Naomba nitaje ombi la kesho. Haleluya. Amen. Haleluya. Haleluya. Amen. Kesho ombi letu linasema hivi. Nisomee hapo ubaoni. 1 2 3. Agizo la shetani halitakuwa. Sema tena. Ulimwengu wa roho unaendeshwa kwa maagizo, na kesho nitakuja kukuonyesha.
Mungu alimwambia Adamu, umekula matunda niliyokuagiza usile. Farao akawaagiza wazalishaji, waweni watoto wote wa kiume. Kuna maagizo yanatolewa kwenye ulimwengu wa roho. Kwa hiyo sisi kesho kazi yetu ni kubatilisha kila agizo la shetani lisifanye kazi kwenye maisha yako kabisa. Kwa hiyo kesho jipange kidogo. Si unajua ile kushindana kwetu sijui damu na nyama, eh? Na Paulo anasema nami kama nipigae ngumi lakini si kama nipigae hewa. Kwa hiyo tuna uhakika Bwana atafanya. Asanteni kwa ajili ya siku ya leo. Tujipange, mfungo wa maombi unaendelea kesho mpaka pale tutakapowaambia kwamba sasa watakatifu inatosha. Ni masaa 12, jitie nguvu. Lakini kama ukiona una changamoto ya kiafya yoyote, mjamzito, unanyonyesha, kama huwezi kufunga usijilazimishe. Ameni watakatifu, eh? Lakini kama una tatizo, maana nimesema hapa unawezekana una ugonjwa, kuna watu ndo utaanza leo huo ugonjwa. Kama una ugonjwa unatakiwa kufunga. Karibu sana